Mtupelekee salamu kwa waziri wa kilimo. Alipokuja hapa nilimwomba tufanye semina kwa wenyeviti wa vijiji na mitaa na wajumbe wa halmashauri kuu, ili na wao wapate elimu hii ya sumukufu, ili mkienda huko mtaenda kuelimisha wananchi. Habari ya kupeleka tena mahindi lile soko la Kongwa wakati tuna sehemu yetu ya Busoro hapa, hapana, tuweke hapa. Kwa hivyo kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Mtupelekee salamu kwa Waziri wa Kilimo. Alipokuja hapa nilimwomba tufanye semina kwa wenyeviti wa vijiji na mitaa na wajumbe wa halmashauri kuu, ili na wao wapate elimu hii ya sumukufu, ili mkienda huko mtaenda kuelimisha wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu Hussein Bashe alikubali, na leo tuko hapa tunakamilisha ile ahadi ya Mheshimiwa Waziri ambayo nilimuomba. Wangapi wanafurahia semina hii? Kwa hivyo leo nafurahi sana na mtupelekee salamu sana kwa Mheshimiwa Waziri. Itakuwa jambo jema sana kama mwenyekiti siku moja ataitisha mkutano wake, halafu anatoa elimu kwenye mkutano wa hadhara kuhusu sumukufu. Wangapi watafanya hivyo? Sasa kwamba mimi nimekwenda wilayani nimefundishwa, halafu na mimi nataka kugawa nilichojifunza kwenu, si ndio? Huo ndio uongozi, si ndio? Ninyi leo ambao mtakaopata mafunzo haya, mkienda kule mkaitisha mikutano ya hadhara ambayo ajenda ni moja tu, sumukufu, si mtaweza? Na uzuri ni kwamba mko karibu watano mpaka wanne kwenye kata moja, si ndio? Si kweli? Kwa hiyo mkirudi kule, hiyo ndio inakuwa kamati ya kwenda kufundisha watu habari ya sumukufu kwenye mikutano ya hadhara, ili na wenzenu wale wanufaike zaidi, si ndio? Kama ni vitabu hivi vitahitajika zaidi, tuwaomba marafiki zetu watuongezee tena. Lakini mnaanza kwanza na serikali ya kijiji, mnawaita ile timu yote iliyopata mafunzo haya, wale wa chama na nini, mnawafundisha wale, alafu siku moja sasa mtaita mkutano wa hadhara, alafu mnafundisha ajenda moja tu, sumukufu. Hizi taarifa tunazotoa za miradi, na nyinyi muite mikutano na wananchi wafahamu. Isiwe ni nyinyi tu, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Si ndio? Orikiti mpo?
Sisi kama chama kinachotawala na hasa kwa wilaya yetu ya Kiteto, watu tunaowaongoza shughuli zao kubwa za kiuchumi ni kilimo na ufugaji. Sasa leo wizara imetuletea mafunzo haya yanayohusu kilimo, na sisi kama wawakilishi wa wananchi na wanachama wenzetu ni vizuri tukatumia nafasi hii vizuri kabisa kusikiliza, ili tukirudi kule tukaipeleke elimu hii. Swala hili limeletwa wakati mwafaka kwa sababu sasa hivi ndio wakulima wetu wanavuna, ndio wanavuna. Kwa hiyo namna gani ya kutunza mazao yetu vizuri ili tusipate sumukufu ndio wakati wake. Kwenye ilani hii ya uchaguzi, sekta ya kilimo inatajwa ibara ya 35 hadi 37. Haya yanayofanywa leo ni sehemu tu ya utekelezaji wa ilani hii ya 2025. Kwa hiyo tuko katika kusimamia serikali kupitia ilani yetu. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kusikiliza na tuyafikishe.
Lakini mimi niwaombe ndugu zangu, masuala ya sumu yapo. Inasikitisha sana, pamoja na somo la sumu kubwa unalolitoa, lakini kuna na sumu zingine tunazitengeneza wenyewe. Mtu anavuna mazao yake, anayatoa shambani vizuri, lakini ili aweze kuyahifadhi, kwa maana kila anachosema ndio kuhifadhi salama, anayatia sumu yeye mwenyewe. Hapo sumu kuvu ni sisi wenyewe tunajitia sumu. Tunaelewana? Kwa hiyo tuache tabia.
Hapa mtu akiambiwa kwamba kuna mtu amekutegea sumu, utakwenda kituo cha polisi ndio, lakini wewe umepatia sumu kwenye chakula chako, chakula baadaye uone kwamba umejimaliza mwenyewe. Hili nalo mlichukue. Sasa hivi kuna uhifadhi mzuri, nadhani mwafundishe wananchi namna ya kuhifadhi mazao kutumia kale kamfuko kenye lea tatu ambako hakana sumu, hakana chochote. Lakini jingine nilisema hapa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tabia sasa hivi imeibuka na inaleta madhara kwa jamii kuhusu mboga za majani. Watu hawana elimu ya mboga za majani. Mtu anapiga dawa mboga za majani leo, yaani jioni, alafu kesho asubuhi anamuuzia mteja, anakuja kuleta kuuza wapi? Sokoni. Niwaambie hii kitu ipo, ninayo taarifa. Sasa hebu watu tuache tabia ya kupiga dawa alafu kesho yake unakuja kumuuzia mtu. Watu tunawauzia sumu badala ya kuwauzia mboga za majani. Anaulizwa mtu, wewe unatumia mboga za majani? Ah, mimi nakula mboga za majani. Kadri unapokula mboga za majani zilizopigwa dawa, ndivyo kwa kiwango hicho hicho na wewe mtu anakulisha sumu. Kwa hiyo tafadhali.
Mwaka jana kidogo imetokea huku Katavi. Imetokea Katavi, kuna watu walipata matatizo, ilivyochukuliwa viashiria vile vinaonyesha kabisa ni sumukuvu. Lakini sasa ni eneo la nje ya mradi, kwa hiyo sisi pia pamoja na kwamba ni eneo la nje ya mradi, lakini tuna jukumu la kuhakikisha pia tatizo kama hilo linaondoka, kwa sababu mazingira tuliyokuwa nayo yalikuwa bado hayatoi nafasi kwa wale kuku kukua. Lakini ilipokuja tu hii ishu ya tabia nchi, tayari kuna mabadiliko mengi sana. Misimu ya mvua imebadilika, pale ambapo hutegemei mvua inanyesha, na kwa kawaida katika hali ya maisha yetu, kwa mfano tumepita kwenye halmashauri baadhi, hata Kiteto, maeneo mengine, unakuta miba imezungushwa, mahindi yamewekwa hapo, kazungushiwa miba hivi, yale mahindi yako pale, mvua ikinyesha tayari imeshaleta tatizo, kwa sababu kuna kipindi hatutegemei kwamba kuna mvua, lakini imenyesha. Ule unyevu sasa, ambayo ni kiashiria, ni mazingira makubwa sana ya sumukuvu kuota. Mnyororo tunaanzia mkulima, tunaanzia shambani, kile chakula kinasafiri kinafika nyumbani. Nyumbani unahifadhi magunia yako mawili hapa, yale mengine unauza, yale yatasafiri na gari, yataenda sehemu nyingine, yatahifadhiwa, yatasagwa na mashine mpaka inafikia mahali sasa mtu anakula ugali. Yaani sehemu shida ya tatizo hili unaweza ukadhibiti shambani, ukaja ukakutana nalo kwenye pale kwenye kusaga unga. Umeona? Kwa hiyo ni mnyororo mzima, ni lazima kupambana nao mwanzo mwisho ili kuwa kujihakikishia uko salama. Mashine mwenzio ambayo hakuchukua hizo tahadhari, au wewe ulipata hii elimu lakini ukaona huyu ni mwache, then atafika mashine, atakuwa mbele yako, atakuwa na mahindi ambayo sio salama, akisaga wewe unayefuatia unakuja kula kuchukua tatizo ambalo wewe umejitahidi kwa upande wako, lakini then imeshindikana kwa sababu tayari alishatengeneza yale mazingira. Wizara ya Kilimo ikawa na jukumu sasa. Ehe, tuambieni, sampuli zile ilibidi ziende mpaka Ujerumani, sampuli zingine ilibidi zipelekwe Atlanta Marekani. Unaona ni mbali, lakini ni kwa sababu ndani ya nchi tulikuwa hatuna mazingira ya kufanya hizo test. Kwa hiyo tulivyokuja na mradi tukasema ni lazima ndani ya nchi tuwe na mradi ufacilitate, tuwe na hayo mazingira ndani ya nchi ili sample zetu everything tufanye hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo ndio miundombinu wezeshi tunayoisema. Ukiangalia maghala ambayo tunaojenga sisi haya ya sumukuvu ni tofauti kidogo na maghala mengine, kwa sababu maghala haya yana maabara. Yaani mzigo ukija hapa getini kwa mlinzi, ukipita hapa ili gari linasubiri hapa kwanza ichekiwe.
Na maanake hii maabara tutaiweka vifaa vyote vinavyotakiwa vya kisasa kupima, kuhakikisha kwamba okay, hayo mahindi yako salama na yana unyevu unaostahiki, then ndio yanaingia kwenye ghala. Lakini hayana unyevu unaostahiki, unyevu ni mwingi, kuna sehemu ya kukaushia hapa, akaushe hapa, then yakipimwa tena yakifuzu, ndio yanaingia sasa kwenye ghala kuhifadhiwa. Kwa hiyo tuhifadhi mzigo ambao uko salama. Lengo ni kuyaunganisha na kituo ambacho tunakijenga hapa Mtanana, ambacho ni kituo cha kimataifa. Kile cha Kibaigwa kinakuwa hichi tunachojenga ni mbadala wa kile, kwa sababu kile kimekosa hiyo sifa kwa sababu ya ufinyu wa eneo. Umeona? Kwa hiyo tutakuonyesha kingine ambacho tunakijenga, ambayo maghala tunategemea kwenye kile kituo. Sasa mtu akifika kwenye kile kituo akisema nataka mahindi yenye ubora huu, anaambiwa okay, hayo nenda Kiteto, ghala la Kiteto kuna mahindi ya aina hiyo, au nenda ghala la sehemu fulani katika haya maghala ambayo tunajaribu kujenga. Bahati mbaya au nzuri, la kwetu la Kiteto hapa liko kwenye hatua ya mwisho mwisho, linaenda vizuri sasa hivi, hatua za mwisho mwisho, liko Ingusero pale. Lakini ukiangalia hili ni ghala liko pale Gairo. Hili limejengwa eneo lile linaitwa Lumecha. Ni ghala unavyoona hapa, kama nilivyosema, ukiona kibanda cha mlinzi, hii ni ofisi, hii ni choo ambacho kina maji, hii ni sehemu ya kukaushia, lakini ghala lenyewe liko pale, kwamba lazima kila kitu kifanyike. Hili tayari liko tayari, na basically hili la kwetu la Kiteto likishakamilika litakuwa limekamilika hivi. Picha nzuri. Sasa likikamilika, yule mtu tutaomba tena arudi tena pale ili tu, manake ile picha haijakamilika. Sasa lilivyo vile, mtu mwingine akiona anaweza akaona hili mbona limekuwa hivi, lakini likikamilika basically linakuwa na hizi. Hii ni mora hapa, pamepigwa mora nzuri sana inayopita huko, umeona. Kwa hiyo linakuwa na picha nzuri ambayo tutaomba yule mtu tena arudi wakati huo ukifika. Hichi kituo ni kwa sababu sumukuvu kuna namna tunaweza tukapambana nayo kibiolojia. Sasa ili tuwe na mazingira ndani ya nchi ya kuweza kudhibiti ubora wa kibiolojia katika kupambana na sumukuvu, ilikuwa ni lazima tuwe na maabara ambayo inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo hii ni maabara ya kitaifa kabisa, kimataifa, kwa sababu tutaiombea ile accreditation ili iweze kufanya hiyo kazi kimataifa kwa ajili ya kudhibiti. Huu ni mchoro, lakini maabara yenyewe sasa hivi ujenzi umefika hapo.